Hapa ni KMC. Sawa, tunarudi kwenye ligi kuu hata ya wanaume hapa. Hao marefa mnawatengenezea mipango hiyo. Tuje hapa KMC tutakutana. Tutakutana hapa KMC. Tengenezeni mipango kama hiyo ije na kwa wanaume, mtaelewa shughuli yetu ilivyo. Sisi tuna timu tunajua, tukiwa hatuna timu tunajua. Yaani naomba nieleweke. Tukiwa tuna timu tunajua, tukiwa hatuna timu tunajua. Tukifungwa kihalali kwenye mpira tunajua hapa tukifungwa kihalali. Lakini tukifungwa kwenye michezo ya kiuni tuna mind.
Timu mnayo hamna timu?
Tuna timu bora, sio kiumeni wala kikeni. Tuna timu bora mpaka kwa vijana. Tuna timu bora. Yaani JKT wametufunga si mara ngapi? Tushai kugoma. Lakini hao sasa hivi hawatuwezi. Tumecheza nao Arusha, tumewakanda goli mbili, wamekuja kwenye ligi hapa tumewapelekea moto kisawa sawa. Ngao ya hisani msimu uliopita mlikuwepo hapa. Si tumeongoa hapa tukabeba ngao ya hisani hapa. Au nyewe mkuwepo hapa? Lakini mpira si ulikuwa unapigwa. Nani alikuwa anakataa? JKT kipindi wanatufunga KEVOO tulikuwa tunakataa sisi hapa. Kwa nini leo? Leo tunaona kabisa mazingira yanalazimishwa Young Africans kufungwa. Yaani leo tulikuwa tunalazimishwa. Bege,
Essence Yanga.
si dede. First half, ile first half ya kwanza. Ile first half kipindi cha kwanza wakati tunacheza. Tumewapelekea moto. Mchezaji anafanyiwa foul. Advantage ya nani Alagas anaondoka na mali. Refa anapuliza filimbi. Anapuliza, tunapata advantage ya pili. Precious anaingia kwenye boksi. Refa anapuliza filimbi. Wachezaji wanageuka na mshangaa, yani sawa tumefanywa foul sisi. Lakini mali tunayo advantage ya kwenda kuscore goli, wewe unaua move. Umeelewa? Kibendera huyu sio anaitwa nani huyu dada huyu? Kafiri kabisa huyu. Tesha si Tesha huyu. Yaani huyu ndio mtu wa ovyo kabisa, yani ambaye alikuwa amesimama line 1. Yaani move anaiona kabisa. Ananyanyua kibendera. Move ya goli kabisa, ananyanyua kibendera na hakuna offside yoyote. Kwenye penalty anamuona yule dogo kapiga penalty, kafunga goli, lakini golikipa yule wa kwao katokea, penalty inapaswa kurudia, kanyanyua kibendera, refa kakausha naye kaushusha kibendera kakausha. Huo sio mpira. Yaani kama wewe ni line 1, kama unaona kuna msimamo wako ambao unaona ni sahihi, simamia msimamo wako. Na wewe refaria anavyoona, komaa naye kwamba mimi msimamo wangu hii sio. Komaa naye. Yaani wewe unakubalije kirahisi rahisi kwamba umeona kakausha basi unakausha kwa sababu kuna maelekezo mwenzio kapewa na unayafuata. Kitaumana, naambieni kitaumana hapa KMC.
Ina maana
Mechi nyingine kitaumana hapa.
mchezo wa leo ulikuwa na maelekezo.
Kitaumana hapa. Naambieni mechi nyingine kitaumana hapa KMC patakuwa kapakaliki hapa. Marefa wenu hao mnawaleta. Wewe dada Zabulon Aso ndo simpendi asilani. Tena wewe dada nikwambia kwa mimi sikupendi na kuchukia wewe. Usije ukachezesha mechi ya Yanga nyingine yoyote. Kaa mbali na Yanga Afrika, kachezesha mechi nyingine huko.
Mashabiki wa FIFA wao mashabiki wa FIFA wao hivyo kweli.
Official gani ule? Tuacheni, tuna mambo yetu ya FIFA lakini kwenye haya tuvuruge. Hapo mkiongelea mambo ya FIFA tunataka tu watulivu. Au mambo mazito ya duniani. Sasa kwa mtaki, kwani nani akwa kama wewe shughuli yake pevu? Kawapelekea moto. Je, nini mtu hatari?
Kwanza
Njoo mchumba wake, huyu ndio shemeji yenu. Huyu ndio mpenzi wake Jenini. Mkandai Senga. Huyu ndio
Waandishi na swali gani jingine la kuuliza? Ya kafunga kwa sababu mchezaji amemuimba wiki nzima, umeshaona yeye mwenyewe kilichokuwa kinasababisha aonekane akapimwe.
Wewe tuambie kwanza, kama mchumba wako bebi wake hapo, umejisikiaje baada ya bebi kufunga na kuonyesha?
Be strong.
Kafunga magoli mawili, kafunga kwenye penalty na kafunga goli la mchezoni. Sasa wao wanaotaka wakapimwe, akachunguzwe. Sasa tutaanza kuwachunguza ligi itapoanza. Hii ya leo sisi tumekubali, lakini tunamwambiaje huyu mwenye kipara, mwamuzi ana kipara Zabron, si Florentina Zabron.
Huyo nani? Pao.
Ligi inaanza mapema. Hawa waamuzi sio kwamba hatujui wanapoishi, sio kwamba hatujui mitaa ambao wanaenda kunywa pombe.
Sasa
Kama wewe unayemwongelea wewe Kibendera, kila siku nakutana naye Sinza, kuna klabu anapiga pombe pale. Hawa watu tutawapiga mawe msimu huu.
yaani mambo atamalizana hapa.
Huyo Joyce hajaanza kufanya upuuzi leo. Msimu jana akasema mwamuzi aongeze dakika 31 kwenye mechi ya Simba na Mashujaa.
Akamwambia Kapombe jiangushe sio?
Kama Kapombe ajiangusha eke penalty. Hawa ni waamuzi ambao wana muendelezo. Hawa watu wametumwa, wameambiwa leo lazima JKT aende finali. Yaani tusipepese macho.
Yaani ugomvi mdogo.
Alipewa kadi nyekundu, amepewa kadi ya njano ya pili akiwa ameshika mpira mwingine.
Marefari wamekuja kutumaliza, sema hatutakufa moyo.
Hata mfano sisi tunayo,
Tutarudi tukiwa imara. Timu tunayo. Timu tunayo. Yaani unamuona kabisa Jelia anakimbia anafunga.
Nakutana nao kwenye ligi wote mtawakataa.
Unamuona Arajiga sasa ubingwa.
Nakwambiaje ubingwa wa msimu huu? Hao wote hao mnawaona, unaona makolo wanashangilia, hao walikuwa wanashangilia hata kukutana na sisi, wanajua shughuli yetu. Yaani wanajua kukutana na Yanga shughuli tayari.
Sasa sisi
Kwa mpira aliopiga Simba leo inaonekana kabisa
Nakwambiaje kakutana naye kwenye ligi.
sasa wewe ni umekuwa sheaya tena mwandishi unakuwa sheaya.
mpira aliopiga
JKT ni bingwa ligi kuu, ni bingwa ngao ya jamii, ni bingwa CECAFA. Sasa sisi tumecheza na bingwa wa CECAFA.
Na katoka kwenye benchi na mechi fitness.
Wewe unaongelea hao wadada wa Simba wamekuja kucheza na watu wametoka Kigoma kwa miguu, sio kwa basi lao, wamekaa wiki nzima njiani.
Alafu nasema amepiga Mungu au unataka kuambia makofi?
Wamepiga mechi goli mbili. Nenda kaangalia takwimu. Yanga Princess
Wewe unataka kuambia makofi ni Simba anachukuaje kombe? Wewe unasemaje Simba anachukua kombe? Wewe mwandishi wewe.
kacheza vizuri gani?
Nani kasema Yanga amecheza vibaya?
Yanga amecheza vibaya.
vizuri.
JKT amecheza vibaya, hao wote hujaona.
Yanga finali.
Sasa tunakuuliza maoni yako.
Kwa kutumia sasa wewe usiwe haya
Hapa ni KMC. Sawa, tunarudi kwenye ligi kuu hata ya wanaume hapa. Hao marefa mnawatengenezea mipango hiyo. Tuje hapa KMC tutakutana. Tutakutana hapa KMC. Tengenezeni mipango kama hiyo ije na kwa wanaume, mtaelewa shughuli yetu ilivyo. Sisi tuna timu tunajua, tukiwa hatuna timu tunajua. Yaani naomba nieleweke. Tukiwa tuna timu tunajua, tukiwa hatuna timu tunajua. Tukifungwa kihalali kwenye mpira tunajua hapa tukifungwa kihalali. Lakini tukifungwa kwenye michezo ya kiuni tuna mind.
Timu mnayo hamna timu?
Tuna timu bora, sio kiumeni wala kikeni. Tuna timu bora mpaka kwa vijana. Tuna timu bora. Yaani kama JKT wametufunga si mara ngapi? Tushai kugoma. Lakini hao sasa hivi hawatuwezi. Tumecheza nao Arusha, tumewakanda goli mbili, wamekuja kwenye ligi hapa tumewapelekea moto kisasa sawa. Ngao ya hisani msimu uliopita mlikuwepo hapa. Si tumeongoa hapa tukabeba ngao ya hisani hapa. Au nyewe mkuwepo hapa? Lakini mpira si ulikuwa unapigwa. Nani alikuwa anakataa? JKT kipindi wanatufunga KEVOO tulikuwa tunakataa sisi hapa. Kwa nini leo? Leo tunaona kabisa mazingira yanalazimishwa Young Africans kufungwa. Yaani leo tulikuwa tunalazimishwa.
Yanga Princess, Yanga
Bebe, bege, si dege, si dede. First half, ile first half ya kwanza. Ile first half kipindi cha kwanza wakati tunacheza. Tumewapelekea moto, tumewapelekea moto. Mchezaji anafanyiwa foul. Advantage ya nani Alagas anaondoka na mali. Refa anapuliza filimbi. Anapuliza, tunapata advantage ya pili. Precious anaingia kwenye boksi. Refa anapuliza filimbi. Wachezaji wanageuka na mshangaa, yani sawa tumefanyiwa foul sisi. Lakini mali tunayo advantage ya kwenda kuscore goli, wewe unaua move. Umeelewa? Kibendera huyu sio anaitwa nani huyu dada huyu? Kafiri kabisa huyu. Tesha si Tesha huyu. Yaani huyu ndio mtu wa ovyo kabisa, yani ambaye alikuwa amesimama line 1. Yaani move anaiona kabisa. Ananyanyua kibendera. Move ya goli kabisa, ananyanyua kibendera na hakuna offside yoyote. Kwenye penalty anamuona yule dogo kapiga penalty, kafunga goli, lakini golikipa yule wa kwao katokea, penalty inapaswa kurudia. Kanyanyua kibendera, refa kakausha naye kaushusha kibendera kakausha. Huo sio mpira. Yaani kama wewe ni line 1, kama unaona kuna msimamo wako ambao unaona ni sahihi, simamia msimamo wako. Na wewe refaria anayevyoona komaa naye kwamba mimi msimamo wangu hii sio. Komaa naye. Yaani wewe unakubalije kirahisi rahisi kwamba umeona kakausha basi unakausha kwa sababu kuna maelekezo mwenzio kapewa naona yafuata. Kitaumana, kitaumana, naambieni kitaumana hapa KMC.
Ina maana
Mechi nyingine kitaumana hapa.
mchezo wa leo ulikuwa na maelekezo.
Kitaumana hapa. Naambieni mechi nyingine kitaumana hapa KMC patakuwa kapakaliki hapa. Marefa wenu hao mnawaleta. Huyo dada Zabu Onyesho ndo simpendi, simpendi asilani. Tena dada nikwambia kwa mimi sikupendi na kuchukia wewe. Usije ukachezesha mechi ya Yanga nyingine yoyote. Kaa mbali na Yanga Afrika, kachezesha mechi nyingine huko.
Mashabiki wa FIFA hao mashabiki wa FIFA hao hivyo kweli.
Official gani ile? Tuacheni, tuna mambo yetu ya FIFA FIFA, lakini kwenye haya tuvuruga. Hapo mkiongelea mambo ya FIFA tunataka tu watulivu. Au mambo mazito ya duniani.
Bwana Jeni kati ya chuma.
Sasa kwa hamtaki, kwani nani akwajui kama wewe shughuli yake pevu? Kawapelekea moto.
Tumpe kwanza kwanza atoe
Jenini mtu hatari. Njoo mchumba wake, huyu ndio shemeji yenu. Huyu ndio mpenzi wake Jenini. Mkandai Senga. Huyu ndio
Waandishi na swali gani jingine la kuuliza?
Kati ya kamba.
Ya kafunga kwa sababu mchezaji amemuimba wiki nzima, umeshaona yeye mwenyewe.
Kilichokuwa kinasababisha aonekane akapimwe.
Wewe tuambie kwanza kama mchumba wako bebi wake hapo umejisikiaje baada ya bebi kufunga na kuonyesha
Be strong. Kafunga magoli mawili, kafunga la kwenye penalty na kafunga goli la mchezoni. Sasa wao wanaotaka wakapimwe, akachunguzwe. Sasa tutaanza kuwachunguza ligi itapoanza. Hii ya leo sisi tumekubali, lakini tunamwambiaje huyu mwenye kipara, mwamuzi ana kipara Zabron, si Florentina Zabron.
Huyo nani kipara huyo?
Ligi inaanza mapema. Hawa waamuzi sio kwamba hatujui wanapoishi, sio kwamba hatujui mitaa ambao wanaenda kunywa pombe.
Sio tucheze.
Kama wewe unayemwongelea wewe Kibendera, kila siku nakutana naye Sinza, kuna klabu anapiga pombe pale. Hawa watu tutawapiga mawe msimu huu.
Yaani haya mambo atamalizana hapa.
Huyo Jestesha hajaanza kufanya upuuzi leo. Msimu jana akasema mwamuzi aongeze dakika 31 kwenye mechi ya Simba na Mashujaa.
Akamwambia Kapombe jiangushe sio?
Kama Kapombe ajiangusha eke penalty. Hawa ni waamuzi ambao wana muendelezo. Hawa watu wametumwa, wameambiwa leo lazima JKT aende finali. Yaani tusipepese macho.
Yaani ugomvi mdogo.
Alipewa kadi nyekundu, alipewa kadi ya njano ya pili akiwa ameshika mpira mwingine. Marefari wamekuja kutumaliza, sema hatutakufa moyo.
Hata
Tutarudi tukiwa imara.